Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Habari kila mmoja, habari everyone. Natumaini ni wazima, natumaini tuko poa, tuko tunaendelea vizuri na shughuli zetu, harakati za maisha. Okay, hapa ni MaujanjaOnline. Na napenda tu kukumbusha lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini. Na leo tupo na darasa letu la Crypto Easy Learning kama kawaida. Leo tupo sehemu ya tatu, tunajifunza kuhusu cryptocurrency au tuseme sarafu mtandaoni. Sarafu mtandao tunaziita kwa lugha ya Kiswahili, lakini Kiingereza ni cryptocurrencies. Na kabla sijaenda mbali, ndugu zangu, napenda kuwakumbusha wale ambao leo ndo mara yako ya kwanza, hii tupo sehemu ya tatu. Kwa kama hii ni mara yako ya kwanza, unaweza kutafuta sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ambazo zipo humu kwenye page yetu ya MaujanjaOnline, ukaanza kujifunza. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili yenyewe tumezungumzia vitu vingi tu na kuna mambo mengi vile vile ambayo unaweza kujifunza. Lakini kingine napenda tu kuwakumbusha, kama hujasubscribe channel yetu, subscribe hapo chini channel yetu, na bonyeza tu iko hiyo neno subscribe ambayo limeandikwa kwa alama nyekundu. Utakuwa umesubscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili elimu ifike mbali. Na leo tutaanza kujifunza kuhusu cryptocurrencies. Sasa ili tujifunze, itabidi kidogo tupate historia ya cryptocurrency tu. Tusome kwanza cryptocurrency ni nini, na huko mbele tutazidi kujua zaidi kuhusu cryptocurrencies hapa hapa darasani kwetu. Cryptocurrency ni sarafu au sarafu mtandao. Hizi ni pesa ambazo zipo mtandaoni, na tulishazungumza kwenye kipindi kilichopita, kile sehemu ya kwanza kabisa tunazitaja zile aina za fedha. Hizi ni kama tulivyozungumza kwenye kipindi kilichopita. Sarafu mtandao ni pesa au fedha za kidigitali, fedha ambayo huwezi kuigusa na kuishika kwa mikono yako, ila itakuwa ndani ya simu au kifaa chochote cha internet au cha kielektroniki, na hizi pesa zinakuwa ndani ya mfumo wa blockchain technology. Hizi ni pesa ambazo huwezi kuzishika, hazituzishiki, lakini zinakuwepo. Na kuwepo unaweza kuwa kwenye simu, kwenye laptop, kwenye nini, lakini sio ya kushika mkononi. Kwa hiyo ni pesa ambayo ni ya mtandao, ndio maana inaitwa fedha ya kidigitali au sarafu mtandao. Kwa hiyo hizi ni fedha. Na kwenye darasa lililopita blockchain nilielezea blockchain ni nini. Kwa hiyo hizi fedha zinakuwa ndani ya mfumo wa blockchain ambao kwenye darasa lililopita tulizungumza tukasema huu ni mfumo ambao huwezi kuhakiwa, yani mtu anaweza kudukua, na ni mfumo salama na nini. Tulizungumza kabisa kwenye darasa lililopita. Kwa hiyo unaweza kulifaa kwa kurudi kwenye kipindi cha sehemu ya pili, utasoma vizuri kuhusu blockchain technology ambayo nishaelezea vizuri zaidi. Cryptocurrency, huu ni mfumo wa kifedha ulianza na sarafu moja tu ambayo inajulikana kama Bitcoin na ilitengenezwa na mtaalamu anayejulikana kwa jina Satoshi Nakamoto. Rasmi Bitcoin ilianza 2009 ikiwa ni sarafu pekee ya kidigitali. Cryptocurrency safari yake ilianza 2009 na ilianza na kuanzishwa kwa coin ya Bitcoin, na ndio coin namba moja na ndio coin kubwa kwa sasa na ndio coin yenye thamani kubwa kwa sasa. Ilianzishwa 2009, yani ilianza kabisa rasmi 2009, lakini process za kuanzishwa ilianza kwenye 2008 ambako ndio white paper yake ilitoka nini, lakini 2009 ndio rasmi ilikuwa imeanza, na hii ndio ilikuwa coin ya kwanza ya kidigitali. Na kwa sababu ya muundo wa Bitcoin ilishindikana kuwezesha kuundwa kwa sarafu nyingine. Hapo likaja wazo la kutengeneza sarafu ambazo itawezesha kuundwaji wa sarafu nyingine. Hizi zinaitwa altcoin, ikimaanisha alternative coin, yani sarafu mbadala. Na sarafu zote ukitoa Bitcoin ni altcoin, yani kwa sababu Bitcoin ilivyoundwa, yani ilikuwa ni ngumu kutengeneza sarafu nyingine. Kwa hiyo ndo likaja wazo la kufanya nini? Kutengeneza coin nyingine ambayo itaweza kuwezesha watu wa IT, watu wanasoma mambo ya nani ya IT wananielewa, kwa sababu kuna mambo ya kodi na nini. Kwa kodi za Bitcoin zilikuwa ni ngumu tena kuweza kuwezesha kutengeneza sarafu nyingine, ndio maana kaja wazo kutengeneza sarafu nyingine. Na hiyo sarafu mbadala ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Ethereum, yani inaitwa Ethereum, na ndio sarafu namba 2 kutengenezwa. Ilitengenezwa Desemba 2013 na mwanzishi wake alikuwa Vitalik. Wao wapo kama watu watano. Kuna Vitalik na marafiki zake wanne, kwa walikuwa kama watu watano.
Kwa baada ya hapo tunaweza kutengeneza coin nyingine tofauti tofauti kama BNB Smart Chain na yenyewe ni ya tatu, Solana, Polkadot, yani zikaja coin sasa zikaanza kidogo kutengenezwa coin nyingi nyingi. Na Bitcoin mara ya kwanza kabisa kupata thamani, yani kuwa na usamani kama hivi hela tunavyotumia kama noti ya 10,000 au noti ya $1, noti ya $2, noti sijui ya 500. Bitcoin uthamani wake ilianza kupata thamani mwaka 2010 ambako bwana Laszlo Hai, ile jina lakini hivyo hivyo kama nisome tu kama palivyoandikwa, alilipa Bitcoin 10,000 kwa ajili ya kununua pizza mbili za Papa John's. Yaani jamaa alilipa, alitoa Bitcoin 10,000, Bitcoin zile moja mbili mpaka ziwe 10,000, akanunua pizza mbili za Papa John's. Hapo ndipo safari ya Bitcoin kupata thamani ilianza. Yaani hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza Bitcoin kuweza kupata uthamani na kupata kuweza ni kuonekana kama ni fedha. Na hii siku inakumbukwa kila mwaka, inasherekewa familia ya cryptocurrency duniani wote inasherekewa tarehe 22 mwezi Mei, huwa ni siku ya Bitcoin Pizza Day, na wanasherekewa na watu wote ambao wanafanya cryptocurrency. Familia ya cryptocurrency tunasherehekea kama ni siku ambayo baba wa cryptocurrency ambayo ni Bitcoin alianza rasmi kupata usamani wake. Bitcoin ni ndio baba wa cryptocurrency zote kwa sasa. Ndio crypto yenye thamani kubwa kuliko zote duniani kwa sasa, kwa sababu watu wengi, matajiri wakubwa, wawekezaji wakubwa wengi wanamiliki, wamewekeza kwenye Bitcoin, wengi wamenunua Bitcoin, wengi wana Bitcoin nyingi. Matajiri wote tunaojua wakubwa wana Bitcoin. Kwa imepata nguvu na ina uthamani mkubwa sana kwa bei tu ya sasa hivi. Yani hapa sasa hivi tunavyoongea ni dola 31,600 sina ngapi kwa sasa, ni kwa tarehe ya leo na muda huu ambao unayo, ambao nimeweka hii video au na rekodi hii video, ndio hivyo, ipo hivyo kwa bei. Hatuwezi jua mpaka wewe unakuja kuangalia video inawezekana ikawa imepanda au imeshuka, lakini kwa sasa hivi wakati mimi na rekodi bei ndio ipo hivyo. Kwa sababu mwaka 2010 bwana huyo alitumia Bitcoin 10,000 kulipia pizza mbili. Ila sasa tukija kwenye mwaka huu ambao ni 2023, Bitcoin moja tu, yani Bitcoin ile moja, jamaa alitumia Bitcoin 10,000 kununua pizza mbili, lakini kwa sasa hivi Bitcoin moja, yani ile moja inaweza kununua pizza 10,000. Hapo ndio unaona thamani ulivyopanda, kwa sababu kipindi kile ilikuwa Bitcoin na thamani sio ya dola 00 ngapi. Kwa maana alitumia Bitcoin 10,000 kulipia pizza mbili tu ambazo zilikuwa ni za pizza ilikuwa ni dola 10, nafikiri kwa hizo Bitcoin 10,000 zilikuwa na thamani ya dola kama 20. Lakini kwa sasa Bitcoin moja na thamani ya dola 31,000. Kwa maana yake unaweza kununua pizza 10,000 kwa Bitcoin hiyo moja. Kwa thamani yake imepanda maradufu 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 kulinganisha na wakati uliopita. Na inaaminika kwa ukubwa mno, na ndio maana hata bilionea mfano Elon Musk anamiliki, kuna Elon Musk, kuna mabilionea wengi karibu wote, yule wa Amazon, wa nani, Bill Gates, wengi mabilionea wanamiliki. Kwenye cryptocurrency, sarafu mtandao, huwezi kuzungumza ulimwengu bila kuizungumza Bitcoin. Hii ndio muhimili wa sarafu mtandao, na ni kweli. Yaani Bitcoin ndio kila kitu kwenye sarafu mtandao, kwa sababu ndio coin ya kwanza iliyopata kuaminika na ndio inayotupeleka kwenye wakati ujao au fedha za future. Faida za sarafu mtandao cryptocurrency: urahisi wa kufanya malipo. Hii ni rahisi kufanya malipo kama tulivyozungumza, ni rahisi kufanya malipo. Unaweza ukazitunza na kusubiri bei ipande, kupata ukaziuza kwa faida. Usalama mkubwa kwenye utunzaji wake, urahisi wa kutunza bila gharama. Hamna, sio kama benki. Benki ukiweka hela unakuwa unakatwa kila mwezi, lakini crypto utaziweka zitakuwa hivyo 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 hivyo. Utahitajika tu utunze na password zako au yale maneno 12 basi. Urahisi wa kutuma cryptocurrency kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yaani crypto unaweza kuzituma kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, yani sehemu yoyote bila gharama kubwa, tofauti na banks, tofauti na mitandao ya simu. Kwa ni rahisi kidogo kwenye crypto. Cryptocurrency zinapatikana kwenye masoko ya cryptocurrency ambayo inaitwa exchange. Mfano ya exchange zilizopo ni kama Binance, Bitget, Bitmark, Gate.io, Hotbit na nyingine nyingi mno. Zipo exchange nyingi, lakini exchange ambayo ni maarufu na ni kubwa zaidi ni Binance, lakini exchange zipo nyingi. Na vile vile cryptocurrency zipo kwenye wallet mbalimbali.
Ambazo unaweza kutunzia. Kuna Trust Wallet, Token Wallet na wallet nyingi, sijui Solana Wallet, sijui nini, SafeMoon Wallet, nini, wallet zipo nyingi na zenyewe za kwa ajili ya kutunzia. Na cryptocurrency uhifadhi wake kwenye exchange ya wallet hakuna gharama zote za malipo, labda ya kila mwezi ama wakati wote utakaohifadhi utakuta vile vile. Yani crypto, kama nilivyosema tu, cryptocurrency yani utavoziweka na vile utavozikuta. Hakuna makato, si mwezi unakatwa shilingi ngapi, hakuna. Kwa utakuta tu thamani yake inaweza kama imepanda imeshuka, lakini ipo vile. Na kwa mfano ukiweka stable coin kama USDT au BUSD utazikuta zipo vile vile, hazijapanda wala hazijashuka, sababu thamani yake inaenda sawa na dola. Kwa hiyo yenyewe itakuwa ipo vile vile. Watu wajiulizaga cryptocurrency zinatengenezwaje? Cryptocurrency unaweza kuzitengeneza. Yaani kwa mfano hata wewe hapo unaangalia video unaweza kutengeneza cryptocurrency. Sasa tunategemea unataka kutengeneza ni cryptocurrency, zipo zinatengenezwa ni kwa mifumo ya kompyuta. Kwa na kuna kitu inaitwa coin na kuna kitu inaitwa token. Zote ni crypto, lakini kuna coin na token. Coin ni crypto ambazo zinamiliki mfumo wake mtandao, watu wasema blockchain yake. Mfano hizi ni Bitcoin, Ethereum, BNB, Tron, Solana. Hizi ni baadhi ya sarafu mtandao ambazo zinamiliki blockchain yake. Hizi zinamiliki blockchain yake ambazo ni coin. Token ni crypto au sarafu mtandao ambayo hazina mfumo wake wa blockchain. Sarafu huwa zinatumia blockchain za sarafu nyingine, yaani zenyewe zinategemea blockchain nyingine. Pia hizi ni mfano ni Cheese, Shiba Inu, Doge na nyingine nyingi tu, zipo token nyingi. Kwa hiyo kuna token zile ambazo hazina blockchain, lakini coin ni zile zenye blockchain. Kwa mfano Tron na blockchain yake ambayo ni Tron USD, Tron, kuna Tron 20, kuna TRC20, kuna TRC10 ya Tron. BNB inayo ambayo ni BEP20 na BEP2. Bitcoin inayo nani yake ambayo ni Bitcoin hivyo hivyo. Kwa zina blockchain zake. Solana inayo ambayo inaitwa Solana hivyo hivyo. Hizo ni blockchain, lakini token hazina. Kwa hiyo token waga zina kopa au zinaundwa kwenye blockchain za coin nyingine. Kwa nini nimekwambia aina hizi za crypto? Kikubwa nataka ujue ni ili iwe rahisi kukwambia jinsi ya kuzitengeneza hizi crypto. Sasa tuanze na jinsi ya kutengeneza coin. Hii ni muhimu kujua ili unajua ni muhimu ili ujue jinsi ya kutengeneza coin, eh? Ni muhimu kujua hizo. Kwa hiyo mimi shida yangu ilikuwa ujue ili tujue sasa tunaanza ina. Sasa tunaanza na kutengeneza coin sasa kabla ya token. Ya tuanze kueleza jinsi ya kutengeneza coin. Okay? Coin hizi ni zile crypto zenye blockchain yake na zinamiliki mfumo wake wa uendeshaji. Ukitaka kutengeneza coin kwa ajili coin, cha kwanza utahitaji kuwa na fedha nyingi. Coin kutengeneza ni gharama, kusema kweli ni gharama, ni gharama kweli kweli. Yaani unahitaji uwe na hela. Tukikweli unataka kuwa na hela kwa sababu utahitaji madeveloper ambao ni wakubwa wanajua kuunda blockchain, kwa sababu utahitaji uunde blockchain yako, kuna gharama za uundaji wa blockchain, vifaa nini, vitu vingi. Vile utahitaji pesa kwa ajili ya kufanya matangazo, kutengeneza community, vile vile utahitaji pesa kwa ajili ya kulist hiyo coin, yani gharama kwa minimum mtu anahitaji hata dola 100,000, dola 200,000, ambayo ni fedha nyingi. Kuna milioni 100, milioni 200, milioni 300 kwa 500 ili utengeneze coin. Kwa coin kutengeneza ni gharama, na kama mtu upo vizuri unaweza ukaanza unatafuta tu developer ambaye anaweza kutengeneza blockchain, ataenda kutengeneza blockchain, akishatengeneza blockchain sasa ndo utaunda ile token, kwa sababu yani ile kuwa na kumiliki blockchain yake ndio inaipa ule kwamba hii ni coin, lakini kabla tu haina blockchain inaitwa token. Kwa kisha unda ile blockchain, maana yake akitengeneza na kile token ndio inakuwa jumlisha kuwa coin. Ni gharama, kiufupi ni gharama nyingi, ila unaweza ukiwekeza, unaweza na ita faida kubwa sana. Na ili tujifunze kwa undani hapa, naomba hii vitu vya utengenezaji ni viweke na yenye darasa lake kabisa, ili hapa ngoja nieleze tu juu juu. Na token ni hizi crypto ambazo hazina blockchain, zinatumia blockchain za coin nyingine. Hapa kuna blockchain nyingi za token za kuundwa ndani ya hizo. Ndani token nyingi za kuundwa ndani ya hizo blockchain. Kwa zile ambazo hazina, kama nilivyosema tu Chiliz, Doge, si nini, ama zipo nyingi, Maverick, si nini, hazina blockchain. Zenyewe ni token tu, kwa zinaundwa na blockchain za watu wengine au za coin nyingine. Kutengeneza token sio kazi. Kutengeneza token unaweza kutengeneza hapo ulipokaa, kutengeneza token yako, lakini sasa gharama ni, yani kutengeneza kuna gharama, kwa sababu utengeneza tuna site, kuna site zinafanya nani inaweza kuwezesha kutengeneza hizo token.
Ila gharama itakuja kwenye kufanya matangazo ili upate wawekezaji, maana unaweza ukatengeneza coin afu kwa nazo mwenyewe tu, hauna wawekezaji ambao wamenunua ili zipate uthamani, zipande na nini na nini. Kwa gharama itakuwa kutafuta wawekezaji na kulipia ili coin yako iwe listed kwenye exchange labda maarufu, exchange kubwa, ili ipate kuwa na nguvu zaidi. Ila hivyo hivyo unaweza kutengeneza token yako kwa nayo. Token ni rahisi na yenyewe. Sasa hii darasa la coin na token ndio tutaleka kwa ndani zaidi kama kipindi na chenyewe ili iwe rahisi kuelewa. Mimi naomba kwa leo tuishie hapa. Kwa leo tuishie hapa. Lakini kubwa na kuomba tu usisahau ku like, comment, kusubscribe na comment na kujiunga kwenye social network zetu. Hapo zipo hapo kwenye description. Kuna account zetu za social network zote, kuna account za magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Telegram unaweza kujoin. Na kikubwa nakwambia, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asanteni sana. Lakini kipindi kinachofuata tutajifunza kuhusu exchange kwa ujumla. Exchange ni nini? Ndio kipindi kinachofuata. Asanteni sana, asante kila mmoja. Karibu sana. Hapa ni Maujanja Online. Asante.